Mheshimiwa mgeni rasmi, haya matrekta tunayaona yako matrekta zaidi ya 60 katika wilaya yetu ya Itilima. Wakulima walishanunua kwa pesa zao, bali hobasabi umu. Na Mama Samia pamoja na bodi ya pamba mkatuletea matrekta mengine 300. Tunakupongeza mwanu na timu yako. Manake ng'ombe hazipo. Sasa hivi ng'ombe zimepungua, malisho hayapo. Wakienda kule polini wanaenda kukamatwa kwa sababu ni hifadhi. Na leo haya mapinduzi tunayafanya ndani ya kilo 500,000 tunazizalisha katika mkoa wetu wa Simiyu. Hata zikipungua tunakuhakikishia Mungu akileta mvua na mambo yakikaa vizuri, tunataka kwenda mguu kwa mguu, shina kwa shina, ili watu tulete maendeleo. Na tukizalisha hekari moja kuanzia kilo 500 mpaka 700, unazungumzia milioni kama 1000. Ukilima heka zako tatu unazungumzia milioni 4. Bado na hawa watu wa fedha wamezungumza, wanaweza kutukopesha, kutusaidia. Tuwe waaminifu. Waaminifu na kuwa wa kweli. Hapo ndio sehemu ya kujikomboa peke yako. Fedha zipo na nchi ni tajiri, msemo wa marehemu Magufuli, na kwa nchi tusitajirike. Tunataka tufike sehemu watu tusiwe na mawazo yale ya kizamani. Ukitajika uruka tuna gangozi. Unahogomba lala na tuna gangozi na mbola kile banga luliha. Yaani ndo tayari tukola mbako. Yaani bado tunadanganywa. Maana yake lazima tufike sehemu neholo uza mhago tolemba to wewe uza kana kaha. Watu na kasunge. Olotona shida kita sasa tukazengi sasa utatusomesha bana biso. Haya ndio mambo yanatakiwa tuyahubiri. Taifa letu linarudi nyuma kwa wajanja wachache. Wanatudanganya tusisome. Na mimi niseme serikali ya awamu ya 5 ya 6 naishukuru sana. Abisolo niko soma nayo yale yabo bye mihayo. Lakini hapa la okay. CCM oye. Aho na chungulile gino wana matatizo. Mwana bitendele ya mkato nuka kwa kwanza nanda konkobo mnaili. Ndio bani timahongo kakiha. Bila kuwa na mmoja. Leo mimi mheshimiwa mgeni rasmi ndugu yangu Silinde, wewe ni msukuma mwenzangu, tulipeleka mbegu huko Momba. Nikianza kusema mimi hakuna atakayeamini hapa, hata meza hamwezi kuamini. Mimi nimetembea kwa mguu. Ule jamaa mne kigungu alikuwa anambeba kwenye basikeli, alikuwa mzembe kweli. Akichoka anasema nanoga, afu tukinunua ng'ombe anakuacha. Huko lekatinda buliki. Meatu, unaanza kuswaga ng'ombe unapita kwa mguu humu. Wandele kakumbe na anakabizile Mungu mwendo maana kila siku na leho. Unaokola mhondo mmoja okola mna serikali nini zamana nene tulia. Abantu wanataka maendeleo. Ndiyo raha mlionayo nyinyi watu wa Itilima. Na tatizo kubwa, ndugu mwenyekiti wa chama, umri wako ni mdogo pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi tulioko hapa. Lakini udogo sio sababu, kikubwa ni akili iliyoko kwenye kichwa. Tukiweka mshikamano tutafanya mambo makubwa mazuri sana. Wako watu wachache wameamua kupoteza maneno ya taifa, kuongea uongo na kurudisha nyuma maendeleo. Unakuta mtu mzima anaongea vitu ambavyo haviwezekani. Hivi batoko bana balitima bana Simiyu ikaikala hapa na nani? Ikaikala hapa na nani? Ikaikala hapa na nani? Unoki kakula hana bana bako akuzakula na jirani. Kwani ndo hana kaswa wana biso. Leo umetokea utapeli, watu wanazana huko, wanakuja kwenye maeneo ya Usukumani, wanafichana huko, wanasema mtu amepotea. Waambieni wakome kama ukomo ulivyokoma, hatuoni mpaka leo. Nchi hii inataka maendeleo. Nchi hii inataka maendeleo ya kila familia, na nchi inataka elimu. Leo tumejenga madarasa, tumejenga vituo vya afya, tumejenga shule, hospitali za wilaya, tunajenga mabarabara kwa sababu ya maendeleo ya wananchi hawa. Sasa tukianza kukubali pamoja na maji na vitu vingine na mashenge makubwa ya haraka, hayo ndio maendeleo. Tukianza kupotoka, ndugu zangu na vijana wenzangu, taifa hili tutalipeleka kubaya sana.